Habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Natumai siku yako imekwendea vyema popote pale ulipo, sawia nilivyokuwa ya kwangu, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2020. Karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mwambao, awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Hivi leo Kenya imeandikisha visa vingi zaidi ndani ya masaa 24 tangu janga la korona kuingia humu nchini. Watu 66 wamepatikana kuwa na virusi hivyo vya korona. Kati ya 66 hao, watu 64 ni raia wa humu nchini na wawili ni wageni. Idadi ya walioathiriwa hivi sasa imefika 1029. Lilian Anzazi na taarifa hiyo kwa kina.
Hivi leo nchini Kenya kumeandikishwa visa vingi zaidi ndani ya siku moja tangu kisa cha kwanza kugunduliwa. Katika masaa 24 watu 66 wamepatikana na korona na kati yao 64 ni wa humu nchini huku wawili ni wageni. Idadi hii ya leo imepelekea visa vya waathiriwa kufika 1029. Huku hayo yakijiri, waziri wa afya Bwana Kagwe ameongeza muda wa marufuku ya kuingia au kutoka Eastleigh na Old Town hadi Jumamosi ya tarehe 6 mwezi Juni. Hii ikimaanisha kwamba maduka makubwa na hata mikahawa ifungwe hadi siku hiyo. Hata hivyo, serikali ya Ujerumani imetoa ufadhili wa vifaa viwili vya matibabu vitakavyosaidia kukabiliana na virusi vya korona. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Ni dhahiri kwamba janga la korona limeathiri uchumi wa Kenya kwa kiasi kikubwa. Hii ni kulingana na takwimu iliyotolewa na Wizara ya Fedha nchini hapo jana. Takwimu hiyo zimefichua wazi kuwa jahazi la uchumi nchini linazidi kudidimia. Naboth Mambui na mengi zaidi.
Siku ya leo inaadhimisha siku ya 46 kutoka kuwekwa makataa ya kutotoka nje kati ya saa 1 mpaka saa 11, na hili liliandamana na marufuku ya kutoingia au kutoka katika kaunti ya Nairobi, Mombasa, Kwale na Kilifi. Hatua hiyo imedhihirisha matokeo yasiyoridhisha kiuchumi, huku Wakenya wengi wakihisi makali yake kutoka kwa ripoti iliyotolewa jana na Wizara ya Fedha na Bwana Ukur Yatani. Ni dhahiri kwamba janga la korona linazidi kuwaathiri Wakenya. Hii ni baada ya utafiti uliofanywa na Wizara ya Fedha kupitia shirika la takwimu nchini KNBS. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya Wakenya wanaoishi mjini walishindwa kulipa kodi ya nyumba mwezi wa Aprili, na kutokana na upungufu wa matatu pia nauli zilipanda maradufu. Kalenda masomo pia haijasazwa, huku kukiwa na hofu idadi kubwa ya wanafunzi ambao kwa sasa hawamo madarasani, kisa ni kutokuwa na uwezo wa kuingia mitandaoni kupata elimu. Kitendawili cha COVID-19 kwa uchumi wa Kenya kimekuwa kigumu bila kujua ni lini maambukizi haya ya korona yataisha na yatakuwa yameathiri uchumi wa Kenya kiasi gani. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, ni Tenaboth Mwambui.
Jamaa mmoja mjini Malindi akataa jina la ulemavu licha ya kutokuwa na uwezo wa kutembea. Tido Spencer na taswira kamili.
Jamaa huyo anajishughulisha na kazi ya ushonaji viatu ili kupata riziki yake ya siku, licha ya upungufu wa mguu mmoja kutofanya kazi, ila kuna baadhi ya watu ambao wanamdharau na kumtishia kumpiga baada ya kutaka haki yake. Usemi wake ni kuwa mlemavu ni mtu ambaye hawezi fanya chochote kile kwenye maisha, hata anatarajia kuwekwa na kuondolewa ila kama mtu anao uwezo wa kufanya kazi, yeye si mlemavu, ila ni mtu ambaye ana upungufu fulani wa kiungo ama viungo mwilini.
Mimi jina langu ninaitwa Amos Gandi Mumba. Jina ulemavu lina maana nyingi sana. Maana ya kwanza ni dharau, mtu kudharau, yani wewe ni mkata wakati, wewe ni fakiri, fokara fakiri, mpaka mtu anakutukana, anakuja, anataka kukupiga kabisa, ila hali hakuna sababu ya kutosha. Mlemavu wa kuwa miguu na mikono hana, yule ni mlemavu. Lakini mlemavu wa mguu mmoja sio mlemavu. Ni mtu ambaye ana upungufu wa kifaa kimoja ambacho hakiwezi kitembea vizuri. Yule sio mlemavu, ni mtu asiyejiweza.
Jina mlemavu amelikana vikali na kuomba watu kutowaita watu kama hao kwa jina hilo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, mie nasalia kwa wako Tido Spencer.
Mbunge wa Nyali Mohamed Ali ameshtumu mihemko ya kisiasa inayoshuhudiwa nchini kwa sasa. Hii ni baada ya kutikisika kwa jumba kuu la Jubilee. Salmin Said na taarifa kamili.
Mbunge wa Nyali Mohamed Ali ameshtumu mihemko ya kisiasa inayoshuhudiwa nchini kwa sasa licha ya taifa kukumbwa na janga la korona. Ali amedai kuwa kwa sasa serikali chini ya uongozi wake Rais Uhuru Kenyatta inaelekea pabaya kwa kile anachokitaja kama njia za faragha za kupanga urithi wa siasa za mwaka 2022, huku wananchi wakiendelea kutaabika kutokana na athari za janga la korona. Amedai kuwa mipango inaendeshwa na Rais Kenyatta kuunga miungano ya kisiasa wakati huu ni kinaya kikubwa, na badala yake nguvu hizo zingeelekezwa katika kupambana na athari za mafuriko, ubomoaji wa makazi ya watu katika maeneo mbalimbali nchini pamoja na ukosefu wa ajira na kudorora kwa uchumi. Wakati huo huo, ameshikilia kuwa naibu rais William Ruto yuko imara licha ya njama za usaliti zinazoelekezwa dhidi yake na baadhi ya wakuu serikalini. Amedai kuwa sasa Ruto anaangazia zaidi namna ya kusaidia wananchi wakati huu wa janga la korona na kamwe hatojibu njama za kisiasa zinazoendeshwa dhidi yake. Ameongezea kwa licha ya kulengwa kwa baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono naibu katika bunge la seneti na lile la kimataifa, mamlaka ya mwisho yanasalia kwa wananchi kwa kupiga kura. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Nyali, nite Salmin Said.
Kamati ya kaunti ya Taita Taveta COVID-19 Resource Mobilization Team hii leo imepeana barakoa kwa wahudumu kutoka sekta ya uchumi mjini Voi na baadaye kupeana chakula kwa wafungwa katika gereza la Wundanyi. Edmond Mwadime alizuru maeneo hayo na hii hapa taarifa yake.
Na katika kaunti ya Taita Taveta, Gavana Granton Samboja aliamua kutoa mchango wake wa kibinafsi kwa wafungwa katika jela la Wundanyi, na akiongoza shughuli hiyo, mshauri wa gavana kwa masuala ya jinsia Priscilla Mwangeka alisema kuwa hii ni kuonyesha mfano mwema wakati huu wa janga la COVID-19. Mchango huo ni pamoja na vyakula na vilevile karatasi za sasi. Kando na hayo, kamati ya COVID-19 Resource Mobilization Team hii leo imeendeleza juhudi zake za kuimarisha mikakati ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya homa kali ya mapafu kwa kupeana barakoa kwa wahudumu kutoka sekta ya uchukuzi mjini Voi na baadaye kufanikisha shughuli sawia na hiyo kwa wagonjwa na wananchi waliofika kusaka huduma kwenye hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi. Akiongoza zoezi hilo, mwanachama wake Big Vai Moilemi ametoa shukrani kwa wahisani wanaozidi kupeana misaada ya vifaa mbalimbali vya kusaidia vita dhidi ya virusi hivi vya korona, ambavyo kufikia hii leo kaunti hii imeweza kunakili visa viwili tu. Vilevile amewataka wananchi kuzingatia masharti yaliyotolewa na serikali kuu pamoja na ile ya kaunti kuhakikisha kwamba wamejikinga kutokana na athari ya janga hili la korona. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Kufika hapo natia kikomo kwa taarifa zetu siku ya leo, ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vilevile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Ndiyo mwezi wa saumu Ramadhani tufahamu.
Katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, 001 FM inakutakia ewe msikilizaji wetu Muislamu mfungo mwema. Sanitize, stay at home, observe social distance na kikubwa zaidi tuombee nchi yetu. Mimi ni Peter Kimanthi, Hodari 001. Ramadhan Karim na Saum Makbul.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.